Au sio nipige verse ya pili hapo? Okay. Yeah. Usije niumiza mwenzako na moyo mdogo unafahamu, ukaja kuniliza eti kisa niko mbali ugawe utamu. Niko mbali sababu tu ya dhiki, usijali natafuta riziki. Sio wewe tu mimi nakumisi, mambo kikafiti we utaenjoy. Pia baby epuka marafiki, wengi wao ni wanafiki. Yeah.
Kwa mara nyingine tena tupo na exclusive interview, Doctor wa interview Aled Josia, na nyuma kamera ni Regan Mrisho, lakini mbele yetu hapa tupo na Boss Gia. Ni mtu mmoja hivi mkali mnyama sana kwenye melody fulani hivi za kumbembeleza mtu mpaka mwenyewe akasema da, hivi mimi kweli nipo kwenye hii dunia na enjoy. Eh bwana, inakuwaje?
Bwana fresh bro.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Nakubali sana. Hii ni mara ya pili toka tumekutana mwaka jana mpaka leo hii, na mara nyingi tunakutana kwenye kazi ambazo unazifanya na ngoma za kwenda mbele ambazo unaziachia. Bwana, hongera kwa upande wako.
Shukrani sana ndugu yangu. Shukrani sana, I appreciate.
Okay, Boss Gia, tuongelee kwenye hususan kwenye kazi ambazo unazifanya. Huo unakaa unachukua muda gani labda mpaka unasema ah, mimi ngoja niachie huu nyimbo? Maana sasa hivi mwaka hivi mpaka sasa hivi nakutana.
Sio mwaka, ni kama miezi kadhaa, kama miezi 6 hivi. Lakini kuhusu kwa swala la kuachia ngoma, mimi na ngoma nyingi sana ziko ndani. Ila huwa nasubiri kidogo ngoma kidogo itembee tembee, maana mimi ni underground, si unajua. Kwa mpaka ngoma iwafikie watu ni swala kidogo la kuchukua muda. Kwa hiyo nasubiri ngoma itembee tembee kwa watu kidogo, then niachie chuma kingine. Yeah.
Lakini mara kwanza tumefanya interview watu wengi wakasema bwana, huyu mbona kama anafanana na Ibra, huyu pacha wa Ibra.
Yeah, ni kweli, na hiyo mpaka kesho watu watasema nafanana na Ibra. Lakini binafsi mimi kama nilivyokuambia toka interview ya mara ya kwanza kuwa mimi sifanani na Ibra. Mimi ni Boss Gia na Ibra ni Ibra. Yeah bro.
Yaani kufanana sio kwa mziki unaofanya, kwa picha ni kwa sura, kwa muonekano.
Wewe unaonaje kwani? Ah, wewe unaonaje? Nafanana na Ibra?
Kwa mbali hivi.
Ya basi nafanana naye kwa mbali sana. Yeah bro.
Kwa karibu.
Hapana, kwa mbali.
Bwana, huyo ni Boss Gia au vipi? Tuliongea vitu vingi sana Boss Gia mara kwanza, lakini sasa hivi umekuja na ujio gani bwana?
Bwana, mimi nimekuja na ngoma yangu mpya inaitwa Nipigie. Ni ngoma fulani ambayo ya mapenzi na imekuwa produced na Infinity Beats. Ni ngoma kali sana, ni ngoma ambayo unamwimbia mpenzi wako kama uko naye mbali, hamna maelewano mazuri, lakini akiwa amekumisi basi akupigie simu. Wewe na yeye kwa kuwa mbali sio sababu ya mapenzi yenu kuvunjika. Ndio maana nikaitwa Nipigie, kwa ukinimisi just call me. Yeah.
Uliumizwa nini mpaka ukaandika hiyo nyimbo bwana? Yaani mawazo alikujaje kujaje? Unajua nyinyi wasanii bwana, mkikaa tu hivi room ukahisi kama kuna maumivu fulani au kama kuna mwanamke wako ambaye yupo karibu amekuumiza, basi mnamwandikia nyimbo.
Mimi nipo single. Yeah, nipo single.
Ndio sababu ya kuandika hii nyimbo.
Hapana, mimi niko single, nimepata vibe nikaona watu wengi wanaumizwa na mapenzi. Unajua watu wengi mahusiano yao yanavunjika kwa kutokana na maelewano. Mimi nikuto kuongea na simu mara kwa mara. Kwa hiyo nikaandika kwamba ukiwa mbali na mpenzi wako, just call her au call him. Yeah. Lakini mimi niko single bro.
Sawa, upo single. Labda uliandika hiyo sababu labda umemisi, ulitamani labda upigiwe bwana.
Hapana. Nothing is real. Huo ni muziki tu nimefanya, lakini hapana. Mimi sio mtu wa wanawake wanawake. Yeah. Hivyo.
Okay, Boss Gia, sawa, turudi hapa kwa vitu ambavyo unafanya. Tunaona vitu vingi sana ambavyo vinaendelea mitandaoni sasa hivi, na baadhi hata wasanii huwa wanaweka mambo yao wazi bwana, kwamba bwana, usipofanya mziki mzuri basi hata upitie njia ambazo tofauti na binadamu wengine wanapitia.
Unamaanisha nini kusema tofauti na njia ambazo binadamu wengine wanapitia?
Wengine wanaamini Freemason ndio wanaweza kafanya vijana wakatoboa haraka sana kwenye mziki.
Mi bro, siamini kwenye ushirikina au kwenye nguvu za giza. Sidhani kama kuna kutoboa huko. Zaidi zaidi ni kuna kuumizana, kwa sababu kuna lazima utaingia mikataba, lazima yani kutakuwa na shida tu, hamna kitu kinakuja tu kwa slope hivi, hapana. Alafu ukizingatia mimi nimelelewa kwenye familia ya kumcha Mungu sana.
Mama yangu mimi amenielewa katika mazingira ya kumtegemea sana Mungu katika kila jambo. Yeah.
Na haujawahi kushauriwa labda umeenda studio vibe nini, watu wakwambia wenzako wakwambia bwana, Boss Gia unaimba sana, unafanya mziki mzuri sana, lakini hausongi mbele, au labda hauna mashiko fulani hivi kwa mashabiki ambao unaoimbia. Hebu fanya njia hii, pita hivi, nenda Sumbawanga, nenda Tanga, uko nenda wapi?
Bro, mimi naamini sana katika muda. Ni swala la muda tu. Muda ukifika basi watu watanitambua tu. Siamini kwenye ushirikina. Ikifika wakati watu watanijua. Ni uvumilivu tu. Yeah.
Bwana, mimi nimependa sana uvotoa miwani.
Au sio?
Boss Gia, ukionekana ni kijana ambaye ni mzuri, mtanashati kama unavyoonekana hapo. Handsome boy wenyewe wanasema. Kuna usumbufu wote labda madada zetu hawa wanakusumbua kutokana na muonekano wako na kazi unazozifanya, mziki unaimba mzuri?
Bro, mimi ni mwanaume na ni kijana na ni handsome kama ulivyosema hapo wewe mwenyewe. Kwa hiyo kusumbuliwa kupo, ila tu ni msimamo na mimi mwenyewe nataka nini. Kwa hiyo kusumbuliwa kupo, hakuepukiki bro.
Na upo single bwana?
Nipo single. Yeah, nipo single. Guys, I'm single. Ready to mingle. Yeah.
Okay, kwenye kazi ambazo unazifanya na umesema na usumbufu unapata kwa upande wa wanawake, hilo ni kawaida kwa wasanii. Turudi kwenye upande mwingine sasa hapa kwenye kazi ambazo unazifanya Boss Gia. Unajua kuna wasanii wengi sasa hivi wanafanya na nyimbo ambazo wanafanya kama kina Jay Melody, nyimbo zako ndo unazifanya hivyo, kina Alikiba, kina Harmonize pia naye anakuja kuja anazifanya kama hizo. Kuna ugumu gani au kuna level gani ambao unahisi kwamba mimi wale bwana wanipe muda?
Hapana bro. Yaani kitu ambacho mimi nakifanya na nachofanya Alikiba ni kile kile. Tutatofautiana kidogo uwezo kutokana na talent ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini mimi kufika kule ambako wao wapo, mimi nitafika tu. Ni swala la muda. Ni swala la muda, nitafika tu. Yeah, nitafika.
Bwana watazamaji, sio kwamba hiki ni kitu ambacho ni cha kawaida, na ukiona tumefanya interview ujue basi ni interview ambayo ni kubwa, au vipi? Hii sio interview ndogo, na huyu tunamhoji na sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Ukisikiliza kazi zake ninaamini ni kazi ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo hatufanyi kitu ambacho ni cha mchezo, au vipi? Naamini katika kazi zako Boss Gia, na ndio maana nakuaga kipaumbele sana kwenye kufanya interview na wewe, kwa sababu napenda kupush kazi ambayo unaifanya, ni kubwa sana. Turudi hapa, kuna watu wanafanya sasa hivi, wanafanya ni kama kushindana, eh? Kina Harmonize, kina Diamond, kina Alikiba. Jana ni kuuliza vitu fulani hivi, lakini sitaki kukumbusha. Lakini mziki mzuri ni aina gani ambao wewe unaamini huu ni mziki mzuri?
Bro, mziki mzuri ni mziki ambao unafikia kwa jamii kwa wakati sahihi kabisa. Mziki ambao una maadili, mziki ambao haujengi ila unafundisha. Ndio maana kuna wasanii. Wasanii sisi kazi yetu kubwa ni kuelimisha, kufundisha na kuburudisha pia. Na usiwe nje ya maadili ya Kitanzania sisi kama Watanzania. Yeah.
Kuna watu bwana, kuna nyimbo wanatoa gidi gidi gede gede dandanda. Huu mziki kwa upande wako unaweza kufanya mziki wa aina hii?
Mimi ni msanii na naweza kufanya mziki wa aina yoyote ule, lakini hiyo muziki though sio miondoko yangu sana, ila sishindi kufanya, naweza kufanya, ila sipendelei sana. Sipendelei sana ya. Yeah.
Okay, hapa Diamond, hapa Alikiba, hapa Harmonize. Kwa upande wako hizi timu tatu. First, email yako imesoma bwana, tunataka kufanya collab na wewe Boss Gia. Utaenda wapi kwa?
Kwa Kiba. Kiba, yeah. Kings Music.
Kwa nini King Music? Kwa nini Alikiba?
Namkubali sana Kiba bro. Namkubali sana Kiba. Kiba ana talent unajua. Kiba anafanya muziki ambao uko real, you understand. Mimi namkubali sana Kiba. Tena kwa Kiba bro.
Hebu mpelekee huu ujumbe Alikiba kwamba nipigie. Mpe melody zako, mwambie bwana nipigie.
Au sio? Au sio nipige verse ya pili hapo? Okay. Yeah. Usije niumiza mwenzako na moyo mdogo unafahamu, ukaja kuniliza eti kisa niko mbali ugawe utamu.
Niko mbali sababu tu ya dhiki, usijali natafuta riziki, sio wewe tu mimi nakumisi, mambo kikafiti we utaenjoy. Pia baby epuka marafiki, wengi wao ni wanafiki. Yeah, kidogo inatosha hiyo.
Sijasikia neno ile, sijalisikia lile neno nipigie. Hili neno lipo sehemu gani kwenye hiyo neno la nyimbo yako yanasema nipigie?
Hiyo neno nipigie ipo kwenye chorus, yeah. Chorus inasema nipigie. Yeah.
Just call me.
When you kati hapo mwanangu.
Haya bwana, wewe ambaye unatamani upigiwe simu, basi ujumbe ndo huo. Boss Gia amewapa ujumbe wa kusema bwana nipigie. Unajua kuna mahusiano mengi sana, mtu anatamani apigiwe kila muda na mtu wake, lakini hapati hiyo nafasi.
Yeah, ni kweli, ndio maana nikakwambia kweli niko far na wewe ma, ila sio siri nimekumiss sana. Yeah. Kwa hiyo hata kama nikiwa mbali na wewe, you just call me baby. Yeah.
Okay. Boss Gia, turudi kwenye upande mwingine. Una sasa hivi una label yoyote, record label yoyote, au kuna mtu ambaye labda ameweka investment kubwa sana kwa upande wako?
Hapana bro, mimi nipo mimi kama mimi na mimi najisimamia mimi mwenyewe, lakini though na wish sana nipate management ambayo itanisukuma kutoka sehemu moja nilipo na kunipeleka kidogo ambako kidogo nipo juu, kwa sababu siku zote ili mtu ufanikiwe lazima apate mtu wa kukuongoza kidogo, ambaye kidogo anaufahamu muziki vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa niko mimi kama mimi, sina lebo yoyote, ila ikitokea nimepata lebo basi nitashukuru sana Mungu. Yeah.
Aha, familia labda kwa upande wako, familia ina support kazi ambayo unazifanya?
Yeah, familia ina support, bro wangu ana support, yani niko fresh. Japo kama mama yangu mimi ni mtu ambaye ni mtu wa dini sana. Japo, lakini hapendi nifanye hivi, ila atafanya sana, ndio maana nishapenda muziki. Kwa namna moja ama nyingine ananisikiliza nini nataka kufanya nini. Yeah, nampenda sana mama yangu. Yeah.
Hajakushauri labda basi kama unapenda kuimba, unapenda mziki, kwa nini usiimbe nyimbo za Injili bwana mwanangu?
Anaongea sana, anaongea kila siku, hata akiona hapa nahisi atacheka. Kila siku anaongea hayo maneno, lakini ndio hivyo, mimi nimechagua kuja huku.
Anatamani uimbe nyimbo za Injili.
Lakini naimba bro, naimba nyimbo za Injili. Mimi ni Mkristo, nampenda Mungu. Kwa hiyo namuimbia Mungu wangu. Namuimbia.
Naona unamtaja mama sana eh? Mama ameplay part kubwa sana kwenye mziki wako au kwenye maisha yako. Achana na kwenye mziki ambao unasema mama anakushauri sana ufanye mziki wa Injili. Turudi labda kwenye maisha ya kawaida.
Ya mama yangu mimi, yani mimi babangu ametangulia mbele za haki, amefariki. Kwa hiyo toka mzee amefariki niko na mama, mimi na ndugu zangu. Kwa hiyo mama yangu alikuwa yani akinipambania kwa kila kitu, mahitaji yangu, everything, mama alikuwa anapambana yeye kama yeye. Na mama yangu naweza kusema kwamba yeye ni superwoman, ni strong woman sana. Yani anapambana sana mama yangu, hata kama kipindi ambacho yeye hana, lakini haonyeshi kama hana. Anajitahidi kuprovide kila kitu kwa watoto wake. Kwa hiyo Mama Gia, Mama Helen, I love you so much. Respect. Yeah.
Bwana, heshima kwa mama siku zote. Mama hata akiwa yupo peke yake amebaki, lakini anajitahidi bwana kutunza familia, kufanyaje everything, anajua na handle vipi au vipi. Boss Gia, pole sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Turudi tena kwenye upande mwingine wa mziki eh. Ushaiwaza labda kusema niachane tu na mziki, mbona mambo hayaendi?
Hapana, sijawahi kufikiria kuacha mziki bro, kwa sababu mziki ni kitu ambacho mimi nakipenda sana. Na mimi naamini mambo yataenda tu muda ukifika. Ni swala la muda bro, kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Ni swala la muda tu. Siwezi kuacha mziki, mziki naupenda. Yeah.
Utafika mbali sana.
Tafika tu kaka, tutatoboa. Japokuwa tunalogwa sana, lakini Mungu fundi, tutafika.
Unaamini katika watu ambao wanalogwa, na umesema uamini uchawi, lakini unaamini kwamba unalogwa?
Nimesema tu bro, silogwi. Ila uchawi upo. Uchawi upo ndugu yangu.
Lazima uamini
Uchawi siamini kwamba silogwi au nini sijui, lakini uchawi upo ndugu yangu.
kwenye mziki.
Uchawi upo, watu wanaloga.
Ushaenda studio labda ukakuta vibe imekata au sauti limekata?
Ya mambo ya kawaida kwa sababu mimi ni binadamu na mwili unachoka na vitu kama hivyo, lakini sijawahi kusema kwamba nimechoka toka nimerogwa, hapana. Sijawahi kufikiria hivyo, lakini kuchoka kupo. Lakini siamini kwenye uchawi kwamba ndio nimerogwa, hapana. Yeah.
Turudi tena Boss Gia, kuna vitu ambavyo vingi ni watu wanatamani kuvijua kwenye hususan kwenye kazi za muziki eh. Hii nyimbo eh. Hivi nimekuuliza hili swali kwamba hii nyimbo umeandika nani na nani au umeandika mwenyewe ilikuwaje?
Hii nyimbo nimeandika mwenyewe na kama nilivyokuambia mwanzo ameproduce Infinity Beats, lakini verse ya pili aliandika mwanangu mmoja anaitwa Manich Laviola, Lepasonic Vocal Demon. Aliandika verse ya pili hiyo mwishoni pale.
Bwana mimi utuache bwana au utuage wa mashabiki zako. Boss Gia, mimi nachowaomba watazamaji ni kwamba huu mziki mzuri ili muenjoy mfurahi, nenda kwenye YouTube andika Boss Gia, Instagram Boss Gia, utapata maelekezo zote, utapata lifestyle yake yote ambayo jinsi anavyoishi na jinsi anavyoimba. Ni nyimbo ambazo ni mzuri yani ukisikiliza. Au vipi? Utahapa na kionja kidogo au uambie wewe mwenyewe watakupataje mashabiki.
Okay, mimi Instagram natumia Boss Gia Official, YouTube Boss Gia Official, everywhere Boss Gia Official. Kwa ukitaka ngoma zangu ukiandika Boss Gia Official utanipata, lakini pia TikTok natumia Boss Gia Official. Unaweza kuuse sound pale, ukanitag, ukashare, ukacomment. Nitashukuru sana kwa sababu muziki huu bila nyinyi mashabiki zangu siwezi kufika kokote. Kwa hiyo mimi nahitaji tu support yenu. Yeah.
Bwana, na nyimbo ambazo anazimba huyu ni nyimbo ambazo unaweza ukazitumia TikTok pia ukause voice zile au vipi? Ni nyimbo ambazo ni mzuri, melody mzuri. Hebu tuachie kidogo bwana hapa watu tukawapigie watu wetu.
I don't need anything, kwa wewe napata raha. Ingia utazikuta juu kwa juu. Inatosha.
Bwana, ni sauti fulani vitamu sana. Mimi muda wote natamani nimsikie tu jinsi anavyoimba au vipi? Thanks, one love. Lakini ninachokuomba kama huja subscribe basi subscribe channel yetu Foxe TV ili mambo mengine yaendelee. Tuna matukio mengi sana humo ambayo tunayaachia. Ni mimi Aled Josia, nyuma kamera ni Regan Mrisho. Thanks, one love.